Habari mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama kawaida tunaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi kutoka hapa katika maonesho ya wakulima na wafugaji ya Nane Nane kutoka viwanja vya Mwalimu Nyerere mkoani Morogoro. Na leo tutakutana na wakulima na wafugaji. Nipo katika bwawa ambalo linatumika kufuga samaki na hapa nakutana na mtaalam muhusika mkuu katika ufugaji huo. Yeye atatueleza kwa kina ni hatua zipi zinafuatwa na mambo mengine mengi. Tafadhali endelea kuwa nasi ili ujifunze zaidi. Habari.
Nzuri za leo dada.
Salama.
Ndio.
Tunaomba utujuze zaidi ni nini kinafuatwa katika ufugaji wa samaki.
Naitwa Bwana Julius Mapanje kutokea manispaa ya Temeke, Dar es Salaam, kata ya Ponde. Mimi ni mfugaji samaki kwa zaidi ya miaka 2, na hapa mbele mnapotuona mbele yenu ni bwawa la samaki ambalo lina ukubwa wa mita 8 kwa mita 6 na kina ni mita 1 na sentimita chache kuja juu. Na kama mnavyoona limejengewa, angalau kuna mabwawa mengine unaweza ukawekea pond liner ambao nayo unapandisha tuta kwa juu na unaweza ukafuga samaki wako. Hili bwawa mnaoliona hapa mbele lina samaki 500 sato na tumeweka kambare 20 ambao kwa ajili ya kubalance population, lakini tumeweka wachache wadogo wadogo ili nao kambare waweze kupata mboga mboga na mambo mengine kwa sababu wanatafunana. Na hili bwawa letu kama mnavyoliona hapa, tunazingatia zaidi ubora wa maji. Ubora wa maji kwa sato ni muhimu zaidi, na inashauriwa kila baada ya wiki 2 at least unapunguza maji na kuyaongeza. Huu kijani mnaoona ni standard kabisa. Kwa kila baada ya wiki 2 unapunguza na kuongeza ili kuwawezesha samaki wetu kukua kwa uharaka zaidi. Hawa samaki mnawaona humu wana umri wa miezi 3. Hawa kubwa kubwa wana miezi 3 ambao wana gramu zaidi ya 200. Kwa hiyo kwa kitaalamu ni nzuri zaidi. Na katika ufugaji huu wa samaki, wafugaji wenzangu, napenda kuwakumbusha swala zima la protini. Lazima ujue umri wa samaki na kiwango gani cha chakula ambacho inapaswa apewe. Kwa hiyo ni vizuri kuwapima samaki wako kila mara, kwa kila mwezi at least unapima samaki wako ana gramu ngapi. Kutoka hapo ndipo unaweza ukatengeneza chakula kizuri bora cha kuwalisha. Na samaki ili waweze kukua vizuri, wanapaswa kula chakula bora, balanced diet, ambayo itakuwa ina carbohydrates, itakuwa ina fats, itakuwa kuna vitamini humo ndani, kuna protini na minerals.
Naendelea kukukaribisha mwananchi ambaye unatembelea viwanja hivi vya Nane Nane kuja kujionea ufugaji wa samaki, na wataalamu wetu watakueleza kwa kina. Utapata kufahamu kama ambavyo mimi nimefahamu kwa uchache kwamba samaki nao wanakula mlo kamili kama ambavyo sisi binadamu tunakula. Nao wanakula carbohydrates, wanatakiwa kupata protein, minerals na vitu vingine vingi. Sasa tutaongozana na mtaalamu wetu atupeleke katika eneo ambalo analitumia kwa ajili ya uzalishaji wa chakula, na hapo tutaona namna ambavyo hatua mbalimbali zinafanyika mpaka kupata chakula cha samaki hawa. Karibu sana. Mtaalamu ametufikisha katika eneo ambalo chakula cha samaki wetu ambao tuliwaona kule bwawani kinazalishwa, na sasa atuoneshe basi hivi tulivyonavyo hapa mbele yetu ni vitu gani na kule kunafanyika nini mpaka tunapata chakula cha kukirudisha kule bwawani ambako samaki wetu wanazalishwa.
Kama unavyoona hivi vyakula vyetu, kuna nafaka tofauti tofauti hapa mbele ambazo tuko nazo, ambazo hizi nafaka nazo zinatumika katika mifugo ya aina mingine. Hapa tuna rusina ambayo ni majani yanapatikanika kwenye maeneo ya kwetu. Pia vile vile tuna azora, tuna soya Tuna pumba ya mpunga, tuna muogo, tuna ngano, tuna chokaa, tuna damu, tuna pumba za mahindi, tuna uduvi ambao ni muhimu sana katika ukuaji wa samaki na mashudu ya pamba, na pia vile vile kuna mashudu ya alizeti. Hivi vyakula vyote mnavyoviona vinaandaliwa kitaalamu, ambapo sio sana, lakini kitaalamu zaidi tunapaswa tuvisage. Tukishavisaga tutapata unga kama mnaoona hapa huu. Lakini sasa ukuaji wa samaki unatofautiana kutokana na kiwango cha protini ambacho kinachohitajika. Kwa mfano, unapochukua samaki mdogo mwenye gramu 0.02 mpaka gramu 1, huyu anahitaji kiwango kikubwa cha protini. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda kwa kipima chakula chako maabara kabla ya kuwapa hawa samaki wetu. Kwa mfano ukienda pale veterinary unaenda unapima, watakupatia certificate kama hii hapa ya kuonesha ni protini ngapi ya kuwalisha kwa kipindi gani samaki wako. Kwa hiyo pia vile vile kama samaki anafika gramu kuanzia 200 kwenda mbele, huyu tunaona kabisa kiwango chake cha protini kitakuwa kinaanzia 28 mpaka 30. Kwa hiyo utafanya mchanganyiko mzuri wa kuweza kupata hiyo protini hapo. Kwa hiyo formula za kutengeneza chakula cha samaki zinatofautiana kutokana na mtu mwenyewe. Na hapa pembeni mnapoona hii ni mashine inaitwa extruder. Kwa hiyo baada ya kusaga unga wetu ukatoka kwenye powder form, tutauweka humu.
Oh, nilidhani humo unaweka zile mbegu mbegu, kumbe unaweka unga.
Tunasaga. Baada ya kusaga ndio tutaweka unga katika hii extruder, tunaita mashine yetu tunaita extruder. Hii kazi yake ni kutengeneza chakula cha samaki kinachoelea, tofauti na zile mashine nyingine. Kwa nini kuna umuhimu wa chakula cha samaki kuelea? Kuna umuhimu kwa sababu gani? Samaki atakuwa anapata zile protini zote, virutubisho vyote. Kwa hiyo nawashauri wafugaji kwamba wanapoenda kununua chakula wahakikishe chakula kile kinaelea ili ukuaji wa samaki uwe mzuri. Kwa hiyo mashine ina uwezo huo, na hii kama mashine mnavyoiona ina mota yake kubwa ambayo inafanya mzunguruko. Hapo katikati kuna shaft, na hii mota mnayoiona hapa, hii hapa inaitwa ni feeder. Feeder kazi yake ni kuchanganya chakula na kukitoa na kukileta maeneo ya hapa ambapo kuna temperature, kinachomwa hapo. Kikishatoka huku kuna kitu kinaitwa molds. Hizi molds kazi yake kubwa ni zinakuwa tofauti tofauti. Kuna size milimita 1, milimita 2, milimita 3, milimita 4 kutokana na ukuaji wa samaki. Kwa chakula chetu baada ya kupita maeneo yote kitadondoka hapa chini, kutakuwa kuna chombo maalum ambacho umekikinga. Na faida nyingine ya hii mashine ni kwamba inaweza kutengeneza vyakula vya aina tatu: chakula cha mbwa, chakula cha samaki na chakula cha kuku pia. Kwa hiyo ni faida kubwa sana unapokuwa na hii mashine nyumbani kwako, utaua ndege watatu kwa jiwe moja. Na kama mnavyoona kile chakula chetu baada ya kukitengeneza kule, basi tunakuja kuwalisha hawa samaki wetu. Na hichi chakula chote kinapaswa kielee ili samaki waweze kula. Na kama mnavyoona samaki wanakila vizuri, na hawa kubwa kubwa wanakula vizuri.
Wanarukia.
Kwa hiyo
Mtazamaji, tumepata kuona namna gani samaki wanafugwa, lakini tumepata pia kufahamu kwamba hawa samaki wanakula na wanakula mlo kamili. Lakini pia mtaalamu ameenda kutuonesha hatua zote za kutengeneza chakula, ambapo mwisho wa siku tumepata chakula hiki na tumekuja kuwalisha hapa na tumeona kiasi gani wanakirukia ili waweze kula, na kweli chakula hicho kinaelea na unaweza kujionea mwenyewe hapo. Mtazamaji wa TMC TV, na sasa tunaungana na mtaalamu wa maliasili na yeye atatueleza amekuja na vitu gani hapa katika maonesho ya Mwalimu Nyerere, maonesho ya wakulima na wafugaji ya Nane Nane. Atuambie ni nini tutajifunza kutoka maliasili. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Bwana Ali Shomari, na hapa Nane Nane nimekuja na kaa na mikunga na mikoko. Na hapa mbele yenu unaona ndio nani banda la kaa ambapo tunakaa tumeweka humo. Umeona? Na kaa hawa sisi watu tunawafuga pale Kurasini, ambapo ni nani manispaa ya Temeke. Tunawafuga, tunanenepesha. Maana tunachukua wakiwa wadogo, tunawafuga mpaka afika uzito wa nusu.
Ambao kisheria serikali inatakiwa poa wakaa ifika nusu waanze waweze kuuzwa. Umeelewa? Kwa tunafuga ikishafika nusu kuendelea juu ndio tunawauza.
Kumbe kaa nao wanafugwa. Nidhani samaki peke yake.
Kaa nafugwa na katika mifugo ambayo ni bora zaidi kufuga na washauri watu ni kaa. Sababu ya kwanza kwamba hawana gharama katika upande wa chakula.
Okay.
Na maana ukipata minyama yako buchani, mishavu ya samaki, mtumbo nini, migalo bakia, ukiwapa akawa nakula na wana enjoy vizuri kabisa.
Mnawapata vipi kaa? Mnaenda kuwavua baharini wakiwa wadogo?
Sisi tunavua baharini wakiwa wadogo kwa kutumia nyavu. Ina maana wananasa, tunawatoa wakubwa tunawauza, ambao ndio kama hawajatimia tunawanenepesha.
Mnawauza kwa kilo?
Wanauzwa kwa kilo.
Ambapo kilo moja?
Kilo hawa wako makundi mawili. Kundi la kwanza inaanza gramu 300 mpaka 490. Kilo shilingi 10,000 mpaka 8,000. Anaanza gramu 500 kwenda mpaka uzito wa kilo, yani mpaka juu, ina maana 500 mpaka labda 1,000. Kilo shilingi 18,000 mpaka 20,000.
Okay. Faida za kaa ni nini?
Faida za kaa, kwanza anaongeza madini joto tena kwa wingi kabisa. Na pili, kaa anaimarisha mifupa. Yani kaa amesana mifupa sana kabisa.
Okay. Tunaweza ukatuonesha kidogo.
Naweza mkamuona kaa jinsi alivyo, sije kidogo hapa.
Hang'ati. Ukimshika vibaya anakung'ata.
Kaa anashika.
Okay.
Hii ni mikono ambayo yeye anatumia kushika.
Okay.
Huu mdomo ambao ndo anakula.
Okay.
Kwa hiyo akikushika hapo utasema kaka ni bana, ila kumbe kaka kushika. Sababu nafikiri mkono ubani. Mdomo
Lakini mkono wake una meno meno.
kama vidole si, yani kiganja hivi vidole.
Ah, okay.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini huu mdomo, huu ndo mdomo. Na una meno manne mdomo na haya macho. Kwa hiyo akamata chakula kutumia mkono anapeleka mdomoni.
Ah, kumbe anashika chakula anakula.
Anashika afu anakula. Ndio asili ya kaa ndio ipo hiyo.
Okay. Nimejifunza kitu kipya. Kumbe kaa naye anashika chakula kwa mkono wake na anakula mwenyewe kama ambavyo mimi na wewe tunafanya.
Huyu bila kula anaweza mpaka wiki.
Aha.
Lakini kama umeweka labda kwenye kapu lako, kama asubuhi unatakiwa umwagie maji ya chumvi na jioni ili kuweza kupata kukaa hiyo wiki.
Maji ya chumvi unayatoa wapi kama uko mbali na bahari?
Maji ya chumvi unabeba, ina maana kama unafuga unakwenda baharini na matenki yale au madumu unachota unasafisha kwenye eneo lako.
Unabeba baharini? Okay, okay. Kwa hiyo hayo ni maji ya baharini.
Haya maji ya baharini na tope la baharini na mikoko kama unavyoiona, na hapa tuko pwani kabisa.
Ni kweli kabisa, najionea. Tuko pwani kabisa. Tunakaa na wako kwenye maji ya bahari, tuna mikoko pale pembeni. Tunaomba pia utueleze kidogo kuhusiana na hiyo mikoko. Kwa nini iko hapa?
Hii mikoko ipo hapa kwa sababu kwa uhalisia halisi wa manispaa ya Temeke kama nao pia wana bahari na wana mikoko. Na hii mikoko ina faida zake. Haikuja hapa tu kama urembo, kuja hapa kuelezea pia faida za mikoko ambayo ni miongoni mwa ambazo zinapatikana Temeke.
Ya mikoko.
Mikoko inasafisha hewa kwa asilimia kubwa kabisa. Tuseme labda kwa 100%.
Okay.
Na maana hewa zote hizi za chokaa sijui nini, mimoshi, na maana ikipita katika mikoko basi kitaalamu kwamba hiyo ni hewa bora kabisa kwa ufutaji wa binadamu.
Inasafisha. Okay. Faida nyingine ya mikoko licha ya kusafisha hewa.
Faida nyingine mikoko inazuia, faida nyingine mikoko inazuia bahari, utanukaji wa haraka wa bahari. Sababu bahari maana pembeni kama hakuna mikoko basi itatanuka kwa haraka sana.
Kuna story huwa nasikia ukikutwa umekata mkoko una kesi na serikali. Kuna ukweli wowote?
Ni kweli, hiyo ni kweli, na wakati mkoko ni kesi kubwa kabisa. Sababu ni miongoni mwa nyaraka za serikali.
Okay.
Aizo utakukata basi ufuate utaratibu, uone maafisa uvuvi na nini mali asili wakupe kibali ili upate kukata. Hiyo kukata ni kosa, tena ni kosa kubwa kabisa kukata mkoko. Sababu ina faida na inasaidia watu.
Okay. Okay. Mkoko ni nyara ya serikali na huruhusiwi kukata kiholela. Ni lazima ufuate taratibu, ukutane na maliasili wakupe kibali ndio upate kukata mkoko. Sivyo utakuja kutulaumu. Mtaalamu, umetuambia kwamba umekuja na kaa, umekuja na mikoko, umekuja na mkunga.
Mkunga.
Mkunga yuko wapi?
Mkunga ipo ndani.
Unaweza kutuambia kidogo kuhusu mkunga?
Mkunga anakuja nao ni aina ya mwadana. Kwa mikunga ipo mikunga aina 7. Ila mkunga anakuja na mimi aina ya mwadana. Na faida kubwa ya mkunga mwadana, Anatupatia kitu kimoja kinaitwa bondo. Bondo hili ni anayo mkunga mwadana na samaki mmoja anaitwa sangara. Umeona, ambayo yanatengenezewa nyuzi za kushonea watu, ina maana mishono ya ndani ambayo haifumuliwi.
Oh, zile nyuzi za hospitali.
Lakini kwanza hospitali ambazo wanashonea mishono ya ndani. Lakini kwanza tushazipata sisi, tunawauzia Wachina, wao wanapeleka kwao China, zinaenda kuongezewa vitu vingine. Zeni zikirudi ndio zinafanya kazi hizo.
Tunaweza tukaenda kumuona huyo mkunga, utuelezee vizuri.
Yupo, unaweza kwenda kumuona.
Sawa. Mtazamaji, ungana nami basi na mtaalamu wetu wa maliasili aende akatuoneshe huyo samaki mkunga aliye naye, atuambie pia ni aina gani na atuelezee. Ametuambia hapa habari za nyuzi za kushonea mishono ya ndani kwenye mwili wa binadamu, zile nyuzi za hospitali. Sasa tutaenda kuona na wewe ushangae kama nilivyoshangaa mimi. Ambatana nami.
Hapa ndo tumefika nilipoweka mikunga nilio ambaye napata taarifa, ngoja tumtoe hapo kumuona.
Sitaki.
Huyu hapa kapatikana. Huyu ndo samaki wetu aina mkunga ambaye ndo mwadana, na faida yake ya kwanza kitoweo, analiwa bila shida sababu ni samaki kama samaki mwingine. Na faida ya pili anatupatia kitu kimoja kinaitwa mabondo ambayo yanapatikana kwa samaki huyu na samaki mwingine sangara, ambayo anatusaidia katika kutengeneza nyuzi za kushonea watu mishono ya ndani, mishono ambayo haifumuliwi. Lakini sio tu likitoka hapa na kwa nyuzi, kwanza ikishatoka kwa huyu ya kwenda nani kwenye nchi ambazo zile maendeleo na ziongezea kitu, zikirudi ndio zinafanya kazi hiyo.
Mtazamaji wa TMC TV, tumeona na tumejifunza kutoka kwa mtaalamu wa maliasili na tumepata kushangaa kidogo, maana mimi nimeshangazwa ya kwamba samaki mkunga ana nyuzi za kushonea mishono ya ndani ambazo zipo kwenye mwili wake, lakini zinahitaji kwenda kuboreshwa kidogo ndio zipatikane. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kuungana nasi ili upate kujifunza zaidi. Tumeona mengi kutoka kwa mtaalamu kutoka maliasili, lakini bado tunaungana na mtaalamu mwingine wa maliasili ambaye yeye atatuonesha ana vitu gani hasa na atatueleza kwa kina. Lakini bado anaendelea kukaribisha usogee katika banda la manispaa ya Temeke hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere 88 mkoani Morogoro ili ujifunze zaidi.
Mimi naitwa Ahmed Mkondola, tupo katika kitengo cha mali asili na tumekuja hapa kwenye maonesho ya Nane Nane. Lengo letu au mazumuni yetu ya kuja hapa Nane Nane, tumekuja na vitu, tuna vitu vingi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuja hapa kuwaonesha wananchi. Tumekuja kama huu uko mbele yako unaona ni mtego. Mtego huu ni unanasa kunguru.
Okay.
Kama unavyoona ndani kunguru wako ndani wamenasa, lakini kunguru hawa tunawateketeza. Na ni kwa nini kunguru hawa tunawateketeza? Kunguru tunawateketeza kwa sababu wana hasara nyingi sana na Tanzania yetu. Hasara ya kwanza ambayo wanaileta kwamba wanateketeza ndege wetu wale wadogo wadogo ambao wanazaliwa hapa ndani ya nchi yetu. Pili, pia kuna kunguru wale weupe wenye vibaka vyeupe, nao hawa wakiwaona wale wanakuwa wanawaua. Madhara mengine pia, kuku wetu wa kienyeji sasa hivi wanapotea kwa wingi sana, kwa sababu kuku mmoja anaweza kazalisha vifaranga 12, 13. Mwisho wa siku akawa anatembea barabarani, mwisho wa siku wanaokota vifaranga wote wanakuwa wanakufa. Kwa hiyo serikali inapambana kuteketeza hawa kunguru weusi, na hasa halmashauri yetu ya wilaya ya Temeke tunapambana sana kuteketeza kunguru weusi. Hivyo tumekuja huku kwa ajili ya kuhamasisha jamii ya aina mbalimbali, tushirikiane na serikali, tushirikiane na watu wengine kwa ajili ya kutengeneza hii mitego na kuwateketeza kunguru weusi. Lakini pia tuna maliasili, tuna vitu vingine ambavyo tumevileta kama unavyoona hapa mbele yetu. Hii ni mzinga wa maonesho uko hapa. Lakini mzinga huu ndani yake kuna nyuki kama unavyoona, ni wale nyuki wakubwa ambao wa pwani. Lakini nyuki hao wanapatikana katika ukanda gani?
Tumeleta hapa nyuki kwa ajili ya kujifunza namna kuwanasa hawa nyuki na maeneo gani ambayo wanapatikana. Nyuki hawa tunawapata katika maeneo yetu ya mikoko pale maeneo ya Temeke, manispaa ya Temeke, na hii ndio mikoko ambayo tunapowapatia hawa nyuki.
Okay.
Sisi watu wa maliasili tunatengeneza mizinga hii na kwenda kuifunga katika maeneo ya mikoko. Mikoko inapatikana kando kando ya bahari. Tunapoifunga hii mikoko yetu, nyuki wengi huwa wanaishi mle. Nyuki hawa wanatufanya kwamba tupate asali mara kwa mara, kwa sababu mikoko huwa ina tabia ya kutoa maua mara kwa mara.
Kwa hiyo uchavushaji unakuwepo pale mara kwa
Ya kabisa, ni vizuri. Kwa hiyo tunawaomba wadau na wananchi tutunze mazingira yetu ya mikoko, waje kwa wingi tuitunze mazingira yetu kwa ajili ya kujipatia vitu kama hivi. Na hii ni asali yao unaiona hapa, iko safi kabisa, imetengenezwa na nyuki kwa kutumia miti aina ya mikoko yani. Lakini pia kwenye kulina asali kuna namna ya kulina asali au kuna vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kulina asali. Vifaa vyake ni hivi hapa.
mara. Okay.
Kama unavyomuona huyu jamaa amekaa hapa tayari, ameshavaa ya mavazi yake na yuko tayari ameshakusanya vifaa vyake kwa ajili ya kwenda kulina asali. Na kwa nini tumeamua kuonesha hivi? Kwa sababu tulianza kuonesha mzinga jinsi ulivyo na uvunaji asali, lakini pia tunatakiwa tuwaoneshe watu wanavunaje asali. Isije ikawa mtu anakwenda tu porini kaona mzinga anakwenda kuvuna asali, nyuki ni hatari sana. Kwa hiyo tunawashauri kwenye kuvuna asali watumie haya mavazi, ataendelea yeye kuwa salama na nyuki wake ataendelea kuwa salama.
Okay. Mtazamaji wa TMC TV, kama ambavyo mtaalamu wetu wa maliasili ametueleza, hutakiwi kulina asali pale ambapo umeona tu mzinga umetoka huko na mavazi yako ya kawaida. Nyuki ni hatari. Unatakiwa kuwa na vifaa na kuvalia namna hii ambavyo tunamuona mlina asali wetu amevaa hapa, ndipo ukaline asali yako. Karibu katika banda la manispaa ya Temeke hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere mkoani Morogoro ili uendelee kujifunza zaidi. Mtazamaji wa TMC TV, tunaendelea na wafugaji na sasa tunakutana na wataalamu wa kutotolesha vifaranga vya kuku, ambapo wao ni wabunifu pia, wamebuni incubators, mashine za kutotoleshea ambazo wamezitengeneza wenyewe, hazijaagizwa sehemu nyingine yoyote ile. Ni vijana wa manispaa ya Temeke ambao wameungana kama kundi, wamewezeshwa na wamebuni mashine hizo ambazo zinafanya kazi kama zile mashine ambazo zinaagizwa kutoka mataifa mbalimbali. Na sasa tunakutana na mmoja kati ya vijana hao, mtaalamu, atuelezee hiyo ni aina gani ya mashine, inafanyaje kazi na mambo kadha wa kadha.
Naam, karibu.
Asante, habari ya hapa?
Salama za kwako?
Salama. Tunaomba utuambie kuhusu hii mashine, ni aina gani, ni model gani na vitu vyote ambavyo tunapaswa kuvijua kuhusiana na hii mashine.
Na asante, karibu sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Rafi Abdalla Shwali na ni mtengenezaji wa hizi mashine, ila natokea kwenye grupu letu linaitwa Mkombozi Incubator Group. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Mashine zetu ni bora kwa kuwa tunazitengeneza kwa kutumia material yetu ni magumu ambayo ni marine board, zile nyeusi, kama mfano kama ni ile pale ile ndio tutumia, alafu pia tunatumia chuma.
Okay.
Maana hii hata kama ikikaa sehemu ya mvua, ikipata mvua inakuwa haina shida kwa sababu marine board zetu ni imara na hazipitishi mvua, hazivimbi kwa sababu ya mvua. Pia kuna mota yetu hii hapa, mashine yetu ambayo ndio ina operate mtambo mzima ambao ndio hii hapo. Sawa, na humo ndani kuna vitu tofauti tofauti. Naomba nikufungulie au nikuashie kwanza hapa ili mashine yetu isikie inavyowaka, kisha ufungue kama hivi. Ushaifungua kwamba tunaanza moja kwamba hii hapa, hizi ni tray ambazo zinatumika kupanga mayai, yani mayai ukishachukua unayapangilia humu, sawa, unayapanga humu kama yalivyo, afu mwisho wa siku unaendelea nini kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo hapa ukishaweka mayai yako, hii imeshasetiwa ni full automatic, ila kama utahitaji wewe mwenyewe geuze kwa vile unavyotaka wenyewe.
Okay. Iwe manyo.
Yani iwe manyo, maana unachofanya una nani hivi, unaenda kwa setting yako hapa. Ngoja nikugeuzie hapo mtazamaji uone tray inavyotembea.
Yeah, inainuka.
Kwa hapo unafanya egg turning. Baada ya siku kadhaa mayai na kwa sababu yani kama vile kuku anatamia.
Okay. Yanageuka.
Sababu nafika muda sana anaigeuza mayai.
Anayageuza.
Kwa hiyo mashine zetu tunafanya egg turning kwa namna hii.
Okay.
Kwa hiyo hapo inaenda kule, sawa, mwisho wa siku inarudi huku, inatulia. Baada ya siku kadhaa tena inaenda.
Inageuka.
Yani ni full automatic.
Okay.
Sawa. Ikishafika mwisho kule kuna limit switch yenye automatic inajifunga. Ikishajifunga maana yake iye tayari. Umesikia tap, ina maana ishajifunga hapo, haiendelei tena kufanya turning.
Kwa hapo mayai yanakuwa yameshageukia upande mwingine.
Yashageuka upande ule, ina maana ameshajichekesha yenyewe. Sawa.
Okay.
Asante. Alafu tunatumia mota ambayo ndio inafanya kazi hii, ipo kule ndani.
Okay. Ndio ile kule ndani.
Ndio ile kule mota ambayo inafanya kazi ya kufanya turning. Na ile kule ni feni. Unaiona ile feni? Ile feni kazi yake ni kusambaza joto na humidity mundani. Joto inazalishwa na nini?
Ah, okay.
Inazalishwa na hita ile pale chuma. Unaiona
Ile chuma kule.
ile ni hita.
Okay.
Kwa ile hita kazi yake ni kuzalisha joto mundani. Sawa, likishazalishwa mo joto ina maana linasambazwa kwa kutumia ile feni. Alafu huku chini unaona kuna vitu vinawaka vinatoa moshi.
Vinachemka ndio.
Sawa sawa. Hii hapa ni humidifier.
Humidifier.
Humidifier kazi yake ni kuzalisha unyevu unyevu. Ule unyevu unahitajika pamoja na joto ndio watengeneza wastani unaohitajika kwenye mayai.
Okay. Okay.
Ushanaelewa?
Kwa hiyo hii pia ina control joto ambalo linatakiwa liwepo humu ndani.
Naam. Sawa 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 sawa.
Okay. Baada ya joto kusambazwa tunahitaji humidifier ambayo ina control hali ya joto.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unaona kama ni hivyo hapo? Yaani hapo sasa hivi humidifier, humidity humu ndani imepungua. Ndio maana imejiwasha, ni automatic yenyewe inajiwasha.
Aha.
Ina maana inajizalisha, ikishajizalisha, ikiona inatosheleza, inajizima wenyewe.
Ikifika mahali fulani. Okay.
Na ndio maana hiyo taharamu unaisikia, ina maana inajizalisha. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo ikishafanya hivyo mwisho wa siku na nili. Pia tuna hizi boya. Tuna hili hapa ni boya ambayo huu mpira unachukua maji nje unaingiza ndani, lakini pia ni automatic. Ina maana kwamba lile boya yanaingiza maji, yakishahitajika yale ambayo yanahitajika humu ndani, ile boya inajizuia.
Okay.
Ina maana maji hayaingii tena ndani.
Haingii tena. Kwa haya maji sio kwamba unachota kwenye kikombe unakuja kuyaweka.
Kwa hiyo mpaka hapana, hapana, hapana.
Okay.
Hapana, yani yenyewe tu, yani mashine yetu ni full automatic, ina maana kila kitu kinajiendesha wenyewe.
Okay.
Yani kila kitu tunachokiona chenyewe kinajiendesha. Kwa hiyo ni ndio kama hivyo. Sasa na lingine ambalo na ile beseni ile la kuhifadhia tu maji ndani, kwa sababu maji yanahitajika.
Okay.
Bila maji maana kinachotokea ni mayai kuyakaanga.
Aha.
Kwa sababu yani bila maji kuwepo na humidity, hatuwezi tukaweka tu maji bila kuweka humidifier. Yani humidifier kazi yake ni kuzalisha unyevu unyevu, na unyevu unyevu unatokana na maji yashajikaange.
Ili mayai yasijikaange. Okay.
Kwa endapo
Hakutokuwa na humidifier.
na humidifier na maji, kinachotokea ni kwamba kutakuwa na joto pekee ambayo inazalishwa na hita. Maana yake kinachotokea ni mayai yanajikaanga.
Yanaiva huko ndani na hamna kuku atakaototoleshwa.
Yanaiva, kwa maana hakuna kinachotokea.
Okay.
Kwa hiyo vyote kwa pamoja vinashirikiana kufanya hiyo kazi. Naam, ndio.
Sawa. Mtazamaji, tumepata kujifunza kuhusu hii mashine, hii incubator. Tumeonyeshwa kifaa kimoja baada ya kingine, na kile kifaa ambacho tulikuwa tunashangaa ile siku ni humidifier ambayo ndio iko hapo chini inachemka. Kule kuchemka kwake kunatupa unyevu unyevu ambao unaenda kucontrol hali ya joto ambalo linazalishwa na heater ambayo mtaalamu ametuonesha iko kule nyuma, ambayo ndio yenyewe inasambaza joto. Lakini joto peke yake halitoshi kwenye kutotolesha, tunahitaji pia kitu ambacho kinazuia joto lisiwe jingi, ndio hiyo humidifier hapo chini. Na hivi vyote mtazamaji, vinazalishwa hapa nchini Tanzania na vinazalishwa na vijana wa Temeke. Na ukumbuke hii mashine ni automatic, sio manual. Wewe unaweza ukaamua kuifanya iwe manual, lakini hii mashine ni automatic. Vijana wetu kutoka manispaa ya Temeke wamehakikisha wanatengeneza kitu ambacho ungeweza kuagiza kutoka nje ya Tanzania, lakini wao wamekitengeneza wenyewe. Mtazamaji wa TMC TV, leo tumefanikiwa kujionea masuala mbalimbali kuanzia kwenye ufugaji, maliasili na hapa kwenye utengenezaji wa mashine za kutotoleshea vifaranga vya kuku. Na kusihi usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube kama TMC TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sweetbeta Sunday Njige, mwongozaji wetu Francisca Mselem na mpiga picha wetu Matthew Jonas. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.